Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa runinga ya KTN News, na kupata vyema sana mwanahabari mwenzangu kutoka hapo studioni, Bi Cecilia Wakesho Mathuva, na mahali niliko niko katika kaunti hii ya Mombasa, katika eneo hili la Shauri Yako, mtaa wa Shauri Yako, katika eneo bunge hili la Nyali, ambapo siku hii ya leo nimeweza kufika hapa ili niweze kupata taswira kamili kutoka kwa waendeshaji bodaboda walioko katika stani hii ya bodaboda ya Shauri Yako. Na vile vile chanzo chetu cha kuweza kufika hapa, mpenzi mtazamaji, tuliweza kusikia jana lile agizo ambalo watu walipata mshtuko sana sana, wale watu wako katika sekta uchukuzi kama waendeshaji bodaboda, wale waendeshaji magari walipata mpigo jana baada ya bei ya mafuta kuweza kupanda kwa shilingi 5. Hilo limeweza kuleta msisimuko mwingi sana katika eneo hili la Shauri Yako, katika eneo bunge pia hili la Nyali. Tutaweza kupata taswira kamili kutoka kwa waendeshaji bodaboda walioko katika stani hii ya eneo la Shauri Yako. Wacha niweze kumtafuta mtu mmoja ambaye anaweza kuja tufanye naye mahojiano. Hujambo? Hujambo?
Jambo.
Naomba umpashe mtazamaji jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Kennedy Simiyu Wanjala.
Naam, Bwana Kennedy, kama mwendeshaji bodaboda, je, ulipataje habari hizo? Labda ilikuwa ni mshtuko au vipi?
Nimeshtuka sana na nashangaa kwa serikali yetu, sijui inatupeleka kwa shimo ama inatupeleka wapi.
Labda mngependelea serikali iweze kufanya nini?
Kwa jukumu letu sisi bodaboda tumekuwa wakarimu wakubwa, tumekuwa tukisaidiana na security pakubwa na bodaboda. Endapo tu maisha pia gharama ya maisha imekuwa juu na changamoto za maisha. Mwanzo kabisa tungeomba rais wetu Uhuru Kenyatta aweze kujali mwananchi wa chini, sababu katika maisha ukiangalia vitu kwa maduka imepanda, ukiangalia upande wa mafuta imepanda. Sasa rais atuangalie, sababu hatuoni kama tutafaulu maisha pasipo rais kutuangalia sisi wananchi wa chini.
Na labda wale abiria wenu wameichukuliaje? Labda mkiwaambia labda waongeze pesa ama nauli, wanasemaje?
Kidogo tu ukiangalia kila mahali, hata tukisema tupandishie wananchi wetu abiria zetu bei, tutakuwa ni kama tunawadhulumu, kwa sababu kila mahali mwananchi analia. Ukiangalia pesa hawana, ajira za kazi hawana, maisha, gharama ya maisha imekuwa juu sana.
Na labda ungependa kuambia nini wanasiasa katika sasa wakati huu wa uchaguzi unaponukia?
Mwanasiasa yote mahali yuko, mimi ningeomba ajue kiongozi ambaye anamchagua, asichague kiongozi kwa jina tu, ajue gharama ya maisha vile iko, na ajue katika uongozi hatutaki mtu atumie pesa kutoka kule kwa kutuajiri sisi kazi. Tuchague kiongozi ambaye kidogo atatuangalia sisi watu wa chini, na ambaye ataelewa maisha ya mtu wa chini pia vile yako.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, na hata hapo mwenzangu Bi Cecilia, umeweza kusikia hilo ni kutoka kwa mwendeshaji mmoja bodaboda katika stani hii ya bodaboda ya Shauri Yako. Labda niweze kupata mwingine ambaye atatueleza mengi zaidi. Hujambo?
Jambo.
Naomba umpashe mtazamaji jina lako kamili.
Mimi naitwa Steven Mwaka.
Naam, Bwana Steven, wewe ulichukuliaje ama ulipata mshtuko baada ya bei ya mafuta kuweza kupanda?
Yeah, nilipata
Labda utueleze unatarajia nini
sina sitarajia chochote sababu wenyewe tayari washaamua, but tulikuwa tunaomba kama kidogo naweza tushukishia bei sasa ile.
eneo hili bunge lenu la Kisauni?
Ruto.
Labda ungependa kumwambia nini Ruto?
Mimi sina mengi but nilikuwa naomba Ruto alisema ni hustler, na pia lazima hatujali si mahasla kupanda mafuta kweli. Sasa hii bei wanapandisha juu kila siku, na ningeomba tu kumwambia mheshimiwa kama at least naweza turegeshea mafuta bei iwe kama kawaida. Hiyo
Na labda we kama mwendeshaji bodaboda, wale abiria wako huwa wanachukuliaje baada ya labda we kuambia bei ya mafuta imepanda na pia lazima gharama ya nauli iweze kuongezeka?
sasa, unajua wale hawawezi elewa, hawezi kabisa elewa wale. Yeah.
So ungependa kuambia nini wale wako nyumbani ambao labda watatumia sekta ya usafiri ya pikipiki?
Mimi Nianza kuambia tu hivi, kwa sasa hivi bei ya mafuta imepanda, na pia tunapowapandishia bei pia usione kama tunawaibia. Yeah.
Naam, labda tukimalizia labda kutoka hapa mpaka eneo la Kisauni, labda kitambo mlikuwa mnalipisha ngapi
Kitambo ulikuwa tunalipisha tuseme ni 150.
na sasa?
Sasa tunalipisha 200, lakini saa makasoma ukiambia ni 200 wanakataa, wanataka ile bei ya kitambo.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji na mwenzangu hapo studioni, umeweza kusikia kutoka kwa hawa waendeshaji bodaboda, wako na mengi ya kuweza kutuambia, nao pia inaonekana kama ni ghadhabu waliweza kupata, na wanasema kwamba ni mshtuko. Na tumepata kutoka kwa mmoja anasema kwamba anaonelea naibu wa rais endapo akikuwa rais aweze kuwasaidia mahasla zao ambao wanafanya juu chini ili waweze kupata pato lao la siku. Naam, tutakuwa tukifanya mahojiano na wengi wengi, tuko nao hapa wengi, na nitaweza kukupeperushia taarifa hizi mwendo wa saa 1 ikifika katika mwendo wa saa 1 katika KTN weekend. Nikiripotia runinga KTN News kutoka kaunti hii ya Mombasa katika eneo bunge hili la Nyali, ni mimi mwanahabari chipukizi David Pastor. Kwako hapo studioni mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho.